Masu.
Masu kafanyaje?
Masu.
Kafanyaje? Eh?
Masu.
Masu amefanyaje?
Umeona Masu?
Kwani huyu Masu anajiona nani? Alafu anakuchukuliaje kwani? Mtu ushakufa, kama umekufa, unaondoka. Kwani unasumbua watu? Na kama alikuwa bado anakutaka kwani usingeondoka naye? Ah. Yeye kwani anatakaje? Maana tukikaa Masu, Masu, Masu. Kwani asikuache uendelee na maisha yako? Sikiliza, mimi huyu nitamkomesha. Yes, ajitia mzimu, mimi ndo Chiku, nitamkomesha. Na mganga wangu kwa Bagamoyo. Sajitia chizi? Anatusumbua, si tunajadili shule, anakutokea anatokea nini maana yake? Eh?
Sio kutokea tu.
Nini?
Hata nikilala ni Masu tu namuona.
Hili shogangu sio la kulivumilia. Una mganga Bagamoyo, mimi nitakupeleka. Kwa sababu huyu Masu anatuzoea. Masu anatuzoea. Ehe. Kama tulivyoongea. Yule bibi anataka kuolewa. Yaani ndoa jambo lipo hapa usoni kama wanavyokuambia mganga. Sasa kuna huyu alikuwaga bwana yake sio mumewe anamsumbua. Yaani ninavyokuambia anafanya kumtokea tokea sio jini sio nini. Ehe, anajitia mzimu. Anamtokea anataka kumharibia jambo lake shogangu. Na hii shughuli ukiangalia kubwa. Shughuli sisi tunataka tujiandae, shughuli tunataka Kama ninavyokuambia. Mimi nahitaji dawa. Nataka dawa ya kumtokomeza. Mimi sitaki kumuona ile jitu, silipendi, linaniharibia. Yaani ninamharibia shogangu mpaka mimi mwenyewe nakasirika kwa sababu yeye kashakufa kitu gani? Fanya kama hivyo mganga. Mimi sitaki longolongo. Kuhusu hela kama unavyojua Chiku sio shida zangu.
Sikiliza, nimekuja kukupa onyo. Kama unayapenda maisha yako, achana na Tausi. Sitaki kukuona na Tausi tena.
Mwanangu, mume ndo huyo hapa. Inabidi uolewe.
Nimegaili mjomba, sitaki tena.
Kwa nini sasa utake kuolewa? Na mtu kashakuja, kashajieleza na hela tushapokea. Mbona unataka kufanya tena mambo ya kawaida tena mwanangu? Dada, hebu ongea na mwanao basi.
Wewe umeongea naye, kesha kwambia. Inabidi tumwambie tu kwa sababu yaliyopita si ndwele mwanangu, tugange ajayo.
Salim, mimi siwezi tena. Siwezi.
Tausi, mimi nafahamu unanipenda sana. Isipokuwa moyoni mwako kuna hofu na mashaka dhidi yangu. Nafahamu changamoto unazopitia. Tausi, mimi niko hapa na niko tayari kwa changamoto yoyote mbele yangu. Mama, nakuomba nisaidie kuongea vizuri na Tausi.
Beba.
Tausi, jaribu hata kumsikiliza mama.
Taongea naye.
Mjomba, mimi naamini sana katika wewe.
Naam. Haina shida.
Nimefurahishwa pia juu ya uwepo wako siku ya leo.
Hilo litakaa sawa, ondoa hofu kabisa.
Hebu jaribu basi kumsikiliza hata mama ni nini anakisema. Mbona mama ananipenda na anaonyesha kabisa amefurahi juu ya kuniona siku ya leo. Mbona wewe peke yako tu ndio umekuwa mtu wa kunitenga?
Kwani Tausi kinachokufanya wewe mkatae yule bwana nini? Eh?
Nyote hamwezi kunielewa, lakini Mimi namtetea yeye tu na maisha yake. Mimi siwezi, kubalini kwamba mimi siwezi, sitaki tena.
Una nini?
Labda Tausi ujaribu kutambua kitu kimoja. Siku zote nyuki ni nzi aliyeamua kuwa serious na maisha yake. Tausi, mimi niko serious juu ya yote ninayoyaongea mbele yako. Hebu punguza hofu na mashaka juu yako. Niamini basi. Kwa nini hutaki kuelewa hichi ninachokwambia? Tausi, hata sababu ina sababu, ndio maana ikawa sababu. Ondoa hizo sababu ambazo zimeshapita huko nyuma. Hebu sahau hayo yote yalishapita nyuma. Tuanze vitu vingine vipya. Niliyekuwa hapa niko tayari kubeba changamoto yako yoyote Tausi. Amini katika hichi ninachokisema.
Eh bwana, huyu ni mjomba wangu. Atake asitake ataolewa. Sawa? Wewe nenda. Niachie mimi na dadangu, tutaongea naye huyo. Sawa? Wewe nenda. Sawa. Ah.
Asante. Sawa, bye.
Tatizo nini?
Mama, mimi sitaki.
Dada, nimesema hivi, huyo atake asitake ataolewa. Umenisikia? Mimi hela nishakula. Huyu kijana mstaarabu, mtanashati. Kwa hiyo mimi sirudishi hela. Ongea vizuri na mwanao. Mimi nimemaliza.
Tausi mwanangu, hebu nipe sababu.
Mama, mimi nakwambia hivi, nimemuona Masu. Mimi siwezi kuolewa na Salim tena.
Unasema?
Masu kaja kaniambia nisiolewe.
Masu si alishakufa?
Kaja mama kanikataza mimi kuolewa. Sasa mimi nakubali vipi kuolewa sasa hivi? Lakini mama, mbona unapenda kuniona mimi kama chizi?
Kwa sababu sikuelewi kwa sababu gani nakwambia yule tulishamzika.
Ndugu yangu vipi? Maana naona leo simu zimekuwa nyingi kuliko siku zote.
Mimi nilijua tu. Huyu hizi simu ninazopiga piga leo lazima ashtuke na lazima aje.
Ya, yani kwa sababu sio kawaida yani.
Kifupi ni kwamba siku zote ndugu yangu anakwambia kinachokupa utamu ndicho kitakachokupa uchungu.
Ya.
Yaani hakuna kitamu kisichokuwa na sumu.
Tatizo lako naona unapenda kuzunguka zunguka sana, una vitendawili vingi. Mnyoosha kwanza, kuna nini shida?
Sawa, najua huwezi kunielewa kwa haraka haraka. Ndugu yangu, kifupi ni kwamba mimi nimepata taarifa kutoka kwa mjomba wake Tausi.
Ya.
Tausi amekubali tena kuolewa na mimi. Ya, hivi ninavyoongea na wewe sihitaji tukae tukaanza kujadiliana sisi tuende kufanya nini tukafanya nini. Yaani hapa nataka tuanze process za harusi mapema sana. Kwa sababu nadhani unatambua mara ya kwanza alikuwa anafanya hivi vitu visitokee ni yule mume wake ambaye sasa hivi ni marehemu. Mbwa yule mimi amenitesa sana.
Ah, sasa mimi hapo naona hamna cha kuzunguka zunguka, jambo la heri tufanye mambo. Mimi wewe unajua mimi ndugu yako. Kwa ndio hivyo, mimi nipo pamoja na wewe.
Mimi sina muda wote.